Kufuturisha nilikuwa nayo since last week, sema nilibanwa kidogo na kazi, kwao nikawapigia simu nikawaambia nimepostpone, sifanyi tena nini nini, sifanyi tena this week, nitafanya next week, na then nilivyofika sasa hivi nikaamua nifanye. Siishi kwa ajili ya kuangalia nani anasema nini, na mimi toka ni sijai kufuturishaga na ninafuturishaga nyumbani kwangu na sisemagi. Watoto wadogo ni wengi hapa, wenye umri mdogo sana, ambao labda angekuwa na familia, wazazi, ingependeza. Lakini as you know, mapenzi ya Mungu hayana makosa. Kwa hiyo kitakachonifanya nirudi tena kwa sababu wana upendo na pia naona ni wenye uhitaji. Kwa hiyo na hichi nilichokuwa nacho nimeweza kuwaletea, kama nimeweza kuwafuturisha, nimeweza kuwaletea sabuni kwa ajili ya vyooni na dawa za chooni na sabuni za kuoshea mikono kabla ya hawajakula, juisi, soda, maji na vitu kama hivyo ya. Emina, nilikuwa katika harakati za kutafuta, yani za kuhangaika kufanya hili swala liende sawa. Natafuta hiki, natafuta hiki, nimepata, natafuta hiki, nikawapata afya, wale wenye maji ya afya, nikawapata wana juisi zao and all that, nikaja nikakutana na kina Emina. The end of the day wakaniambia kwamba wanaweza kunisaidia na nikaambia okay, nashukuru sana na nikafurahi nafasi yao. Yeah, hicho ndio kilichotokea kati yangu mimi na wao.
Naitwa Noela Munishi, tuko hapa tunawasilisha Emina, ni wauzaji wa sabuni mbalimbali za usafi majumbani na maofisini. Tunamsapoti Lulu, ni kipindi cha kutoa sadaka. Kwa hiyo tuko hapa kumsapoti Lulu Diva kwa kutoa sadaka naye kwa watoto wa kituo hichi. Sisi kama Emina tumetoa sabuni. Kuna sabuni za kunawa mikono, sabuni za kudekia, kuna sabuni za kusafisha vyoo. Vyote hivi ni kwa ajili ya afya ya watoto. Unajua kunapokuwa na wingi wa watu kwenye nyumba kunahitaji usafi. Na sabuni za Emina zimezingatia hilo, kwa sababu sabuni zake ni zimewekwa dawa ambazo zinaua vijidudu. Kwa hiyo watoto watakuwa kwenye place ambayo environment yani haitakuwa na kuavoid magonjwa yani. Kwa hiyo watakapotumia sabuni hizi na kunawa mikono kwa kutumia sabuni hizi, zitawasaidia watoto, afya yao inaendelea kuwa burudani, wanaweza kwenda shule vizuri, inaepusha magonjwa vile vile. Kwa hiyo ni sadaka nzuri na ni kitu kizuri. Lulu Diva tumependa kwa sababu of course kwanza hatukutegemea, ni katika kukutana tukamwona katika mihangaiko anahangaika kwa ajili ya kufanikisha tukio hili, na sisi tukasema kwa kweli msanii kujitoa kwenye vitu kama hivi kwa keshi yake, kwa namna kile ambacho anakipata yeye anaamua kushare na watu, ni kitu kizuri kwa kweli. Kwa hiyo na sisi tukasema hapana, tumuunge mkono kwa sababu hajazunguka kuomba msaada, hajamuomba mtu yoyote msaada, lakini ni kile ambacho amekipata, anajua huu ni mwezi wa Ramadhani, nile na watoto wanakosa kitu kama hichi. Tukasema hapana, ni watu wachache sana wanafanya vitu kama hivi, ngoja tumuunge mkono tuweze kusaidia sala hii.